Sisi benki ya NBC tunafahamika ni wadhamini wa ligi kuu kwa maana NBC Premier League, lakini pia tunadhamini ligi nyingine NBT ile daraja la kwanza pamoja na ligi ya vijana. Kwa hiyo tumekuwa tukishiriki sana katika kipindi chetu katika shughuli za michezo, na hata tulipopewa nafasi hii tulipokea kwa mikono miwili kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wenzetu kwa ajili ya kuendeleza na kuboresha mpira katika nchi yetu. Na katika ushirikiano huu tumekuja na huduma e-commerce. Nadhani mmesikia wenzetu kutoka Vodacom wana application ambayo sasa watu wanaweza kununua jezi za mpira. Kununua lazima pia uweze kuwa na huduma ya kulipia. Sasa sisi kama benki NBC tukawapatia huduma e-commerce ambayo inawezesha sasa watu ukiwa na kadi, kadi yote iwe ni kadi NBC, lakini pia kadi ambazo ni za kimataifa. Najua tutakuwa na watu wengi sana ambao watakuja kwa ajili ya mashindano ya CHAN, na mwakani pia kutakuwa na mashindano ya CAF ambayo yatafanyika Morocco, na pia 2025 2027 tutakuwa na ligi ambayo itafanyika hapa nyumbani pia kwa ajili ya mashindano ya AFCON. Sasa tunapokuwa na watu wengi sana ambao wanakuja nchini, wanahitaji pia kununua vitu kama souvenir. Souvenir inaweza kuwa ni jezi, inaweza ikawa pia ni scarf, inaweza ikawa ni kikombe ambacho ni cha national team. Unaweza kununua, lazima uweze kupata mitandao ambayo itaweza kuwezesha. Tunaamini wanaokuja hapo watakuwa na kadi za kimataifa, watahitaji kwa ajili ya kununua jezi na vifaa vingine. Kwa hiyo sisi kama NBC tumeweza kuboresha kuhakikisha kwamba mtu yote ambaye anahitaji kununua jezi ya national team hata hangaika kuhangaika mtaani kwa ajili ya kupata jezi. Kwa kupitia kwenye application ya Motisha kama ambavyo umesikia, unaweza kununua jezi kwa kutumia kadi yako ya banki. Kwa hiyo benki yote ambayo unayo, uwe na kadi ya Visa, uwe na kadi ya Mastercard, unaweza kutumia kadi yako kwa ajili ya kununua jezi ya national team. As a bank pia tumeweza kuangalia pia kuna wafanyabiashara ambao pia watahitaji kununua jezi. Kwa hiyo kuna wale wafanyabiashara ambao wanajua mko hapa unahitaji kununua jezi kwa ajili ya kupeleka mikoani, au kwa mkoani pia unaweza kununua jezi iweze kuuza katika bei ya rejareja. So unaweza kununua pia kupitia kwenye huduma zetu za NBC Connect. NBC Connect ni huduma ya internet banking. Kwa hiyo utachokifanya, niwakumbushe pia kwamba wenzetu wa Sandaland tayari wana account ambayo imefungua kwenye benki yetu NBC. Kwa hiyo unaweza kudeposit hela kupitia kwenye account ya Sandaland, aidha kutumia NBC Connect au huduma yetu ya kiganjani NBC Kiganjani, au kwa ambaye hana hizo huduma anaweza kutembelea katika mawakala wetu. Tuna mawakala zaidi ya 30 ndani ya nchi, lakini pia katika matawi yetu ambayo kila mara katika nchi. Utaweka hela kwenye account ya Sandaland na Sandaland wataweza kuitumia kwa ajili ya kuweza kutumia mzigo wako. Kwa hiyo tuombeni sana kwa watu ambao hawajafungua account, tunawakaribisha pia, lakini kwa wafanyabiashara pia tunawakaribisha muweze kufungua account za biashara. Na kama ambavyo Imani amejaribu kuelezea hapa, tunapoanza sasa tunatoka kwenye mauzo ambayo ni kwamba lazima uweze kutembea, lakini pia kumbuka unafanya biashara na unahitaji kuuza biashara zako sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo tunawakaribisha pia kwa ajili ya kupata huduma za e-commerce ambazo zitakuwezesha sasa kuweza kupokea malipo kupitia katika mtandao wa internet. Najua tunaenda kidijitali, na kama ambavyo mmekuwa msikia serikali yetu imekuwa ikipush sana watu wengi sana waweze kufanya huduma ya kidijitali. Kwa kuna watu wanauza pia vitu kupitia kwenye mitandao ya Instagram, tunakaribisha pia uweze kupata huduma za e-commerce ili uweze kuwa na uhakika kwamba malipo yako kabla hujapeleka mzigo basi uweze kupokea malipo moja kwa moja kwenye akaunti yako ambayo itakuwa katika benki yako ya NBC. Baada ya kusema machache sana, na niwashukuruni sana na naamini kwamba itakuwa ni tukio ambalo itakuwa la kipekee siku ya leo, ni ya kwanza Tanzania, inawezekana pia kwa Afrika Mashariki, inawezekana ndo itakuwa ni jezi ya kwanza ya Taifa Stars, au kwa maana jezi ya timu ya taifa ambayo itaenda kuuzwa kwa mtu kupitia katika mtandao wa huduma za internet. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana na niwatakia siku njema.